Watu wangu tuongee. Biblia inasema in the book of Hosea ati my people perish because of lack of knowledge. Tuongee tu ukweli yake wa Kristiano. Juu unapata wasee wamekuwa so misled na religion. Umekuwa so misled na religion na watu wana act kama false prophets. Wasee wakakataa kutumia wisdom yenye God anatupatianga. Juu pale unaenda ile church wanakwambia toa mbegu, toa mbegu, toa mbegu. Toa mbegu barikiwe, toa mbegu job ikuje, toa mbegu, toa mbegu kwa kila kitu. Na unatoa mbegu kwa sababu mtu wa Mungu anakuambia utoe. Not necessarily because unasikia ni God amekuprompt utoe mbegu. Unakuta wasee wame abandon laws God ameweka in place mazee. God anasemaga ukikuwa mlezi ufai kukula. Lakini unapata ule msee yeye anaambiwa na pasi, the only thing you need to fanya ni kutoa mbegu, alafu mlango yako itakupata. Toa mbegu alafu mana itakugonga from heaven. Utaangukiwa na bag ya pesa. Utaangukiwa na kijob offer. Kama umekaa hapo nyumbani umelala. Na hiyo haiambatani na wisdom ya God. Wisdom ya God ni wewe kuwa kwa kazi yako. Mahali God as in amka ujitume, hustle my friend. Omba. Fast and pray, omba. But hustle, jitume. Usikuwe mlezi, amka asubuhi hata kama una job, amka asubuhi enda uvolunteer. Amka enda usaidie watu. Isikuwe tena mazee tunaamka tunaenda kanisa kila siku. Monday to Friday to Sunday uko kanisa. Boss, kuna imani ingine yenyewe I think ni blind. Juu wisdom inasema connect na watu. You want to be, unataka kuwa kwa workplace. Enda mahali hiyo workplace iko. Go, ambia watu, volunteer your services bana. Connect na watu, network na watu. Usingoje tu ati baraka ikugonge tu pap. Ati ukuange wewe unatoa mbegu alafu utabarikiwa kama umelala. Tutumie wisdom pia watu wa Mungu. Tusikize Mungu. Mungu ile curtain ili break kwa sababu ndio tuongee na yeye directly. You don't have to go through anybody. Unaweza ongea tu na yeye directly. Mimi sikatai, unaweza sow, unaweza fanya hizo vitu zote. But mazee, usifanye kitu just because ni mtu anakuprompt. Fanya kwa sababu ni Roho amekuprompt ufanye. Alafu tafadhali, let's not be lazy bana. Amka, enda uhustle. Amka. Blessing ya God itakupata ukihustle. Juu ukikuwa hata mtu mlezi, hata ubarikiwe aje, hiyo baraka ita last my friend. Tukue watu mazee diligent bana, na tukue watu wa kutumianga wisdom mazee. To follow God na personal relationship na God ndio the most important. Horizontal more important than any vertical relationship. Mbarikiwe sana watu wangu.